SHA. Pesa ya serikali sasa tuko nayo pesa nyingi. Jana, sikizeni, jana tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 12.7 kulipa mahospitali ya watu ambao walienda kutibiwa. Na ili ufaidike na hiyo pesa ya serikali ambayo tunatoa kwa matibabu ya Wakenya, lazima ujiandikishe ndani ya SHA, ndio tukue na data ya kusaidia kutafuta wauguzi ama madaktari ya kutosha, tuwe na madawa ya kutosha, tuwe na vifaa ya hospitali ya kutosha. Kila mmoja wenu lazima ujiandikishe ndani ya SHA ndio tuweze kukusaidia kulipa gharama ya hospitali. Usipojiandikisha, hakuna vile serikali itajua kwamba unahitaji mambo yako. Lazima ujiandikishe, na kujiandikisha ni kazi ya bure. Nyie mnanisikia? Hii Wajir watu 220,000 peke yake wamejiandikisha kwa watu karibu 800,000. Nyinyi mnangoja nani? Nyinyi mko na pesa ya kwenda kulipa gharama ya hospitali? Mtauza ng'ombe? Mnataka kuuza mbuzi? Na hata kama uko na mbuzi na serikali iko na pesa ya kukulipia, si uache mbuzi yako ujiandikishe kwa SHA ndio tukulipie? Amusikii, sijui nitawaambia namna gani. Mtajiandikisha kwa SHA? Kwanza wangapi wamejiandikisha hapa kwa SHA nione? Nyinyi mmejiandikisha kweli? Mimi naona kama mnanienjoy nyinyi. Mjiandikishe kwa SHA jameni. Unajua ukishajiandikisha kwa SHA, sasa kazi ya wewe utaenda hospitali, hospitali yeyote, hata hiyo ya private, uende pale useme mimi nimejiandikisha kwa SHA, utibiwe, upatiwe dawa, udungwe sindano kama ni sindano, alafu unatoka hapo unaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Bili ya hospitali uniwachie mimi na huyu Jiri, sisi tutalipa. Sijui kama mmenielewa. Mtafanya hivyo? Sikizeni watu ya Kutulo. Kenya, Mombasa, 85% ya watu wa Mombasa wamejiandikisha kwa SHA. Ile Kenya ingine yote imepita 70%. Wajir muko 35%. Mnaona iko hasara hapo kidogo? Nyinyi mnangoja nani nyinyi? Mnangoja Yesu arudi ama mnangoja nani arudi? Mtajiandikisha? Kila mtu ajiandikishe ndio tuweze kuwasaidia na matibabu ya kutosha. Juzi Ijumaa nimetumana vifaa